Tukisema hivi na tukitahadharisha hivi, tuambiwa sisi eti twatumiwa. Kuna mtu kaniletea salamu mimi kwamba eti sisi twatumiwa kusema kwamba msisikilize tu mtu yoyote. Twatumiwa na nani? Marekani wasema hivyo, inna hadha alilma din. Hii ni kauli ya Trump hii. Sasa twatumiwa na nani? Kuna mtu kaniletea salamu, nyinyi mwatumiwa bwana. Kuna mtu kaniambia nyinyi mwatumiwa. Kwa nini? Kwa sababu mnasema kwamba kuna baadhi hapa mashekhi wasisikilizwe. Twatumiwa na nani? Eti mwatumiwa na Marekani nyinyi bwana. Jamaa, Muislamu atasema hivyo? Inna hadha alilma dinun. Trump anaweza kusema hivyo? Sio hivyo bwana. Hii ni Ibn Sirin bwana. Katika Sahihi Muslim, muqaddimatu Sahihi Muslim, inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Sisi tufuata dini, tufuata maneno ya hawa salaf. Sasa tukitahadharisha watu ndio sawa, ndio dini. Sasa wewe umemtahadharisha fulani, wewe umesema watu wasiende kuchukua ilmu kwa fulani, wewe umesema ndio, namwambia ndio, mwambie nimesema kweli na ndio sawa, ndio dini. Namwambia hivi, nimemjibu hivyo hivyo, mwambie ndio nimesema na ndio maana haji ya sahihi inayosema hivyo, sio maneno yangu. Sasa ukisema sisi tutumiwa na Marekani na Wafaransa, sema tu wewe, lakini sisi tunasema hii ndiyo manhaj na ndiyo sahihi manhaji ya Sunna wal Jamaa, ndiyo manhaji ya sahihi ya kweli, kwamba watu wasisikilize mtu yoyote tu. Lazima mtu wa kusikilizwa ajulikane kwamba huyu yuko katika ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin ala al-jadda, sio hao wa kurukaruka hawa. As-salafiyin ala al-jadda, sio hao wenye makosa makosa. Naam, sisi tuna makosa, sisi maasumin, tuwakosea, lakini tukikosea tutaraja. Kama mtu ana nasaha, bwana wewe Abu Hashim umekosea jambo, anifuate. Kama kweli anavyosema ni sawa, mimi nitataraja. Ndio tulivyo sisi. Sasa lazima salafiyin ala aljadda ndio wasikilizwe, sio mtu anadai kwa mimi ni salafi, mimi ni salafi wamsikiliza. Sio alikuwa hapo mmoja hapa akitembea misikitini akijigamba, yuko wapi sasa hivi? Mbona hatembei tena? Ha? Mbona hatembei tena? Si wazi kwamba ilikuwa ni mrongo? Kama ni mkweli, naam, angesoma akatoa dawa ya kweli ya haki. Yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Si ni urongo tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni dini tunayosema sisi, twasema masala ya dini, kutahadharisha watu ni dini. Sheikh Rabi kawasema wangapi? Mpaka Sheikh Rabi anasema kwani hawa ninaowataja mimi ni maulama? Si maulama. Sheikh Rabi anasema nikimtaja Qaradawi ni alim, Said Qutb ni alim. Nani kasema ni alim? Ni adib. Said Qutb ni adib, ajua adab tu na lugha sana ya Kiarabu, si mwana wa chuoni. Sheikh Rabi hafidhahullah.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.